Sawa mama. Mama unanipa kazi ngumu. Leo sina energy.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kambi ya malezi hapa kijijini Mokoli, jamati ya Mokoli mkoani Simiyu, kambi inayohusisha mabinti mahususi ambao wamefika katika viwango vya kielimu, hivyo wamechaguliwa kwa ajili ya kushiriki kambi hii. Hivyo namuomba binti huyu ajitambulishe, kisha nitaanza kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Nusrat Paulo, natokea Tarantobo mkoani Simiyu.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana vita na makafiri wakati anaishi Maka, japokuwa makafiri walikuwa wanawaua Waislamu?
Kwa sababu ya kuruhusiwa na Mwenyezi Mungu, pia alikuwa anaishi chini ya utawala wao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasihi nini masahaba zake walipodhulumiwa sana na makafiri?
Aliwaambia wahamie Uhabeshi na mji wa Madina.
Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walihamia wapi?
Walihamia Uhabeshi na mji wa Madina.
Kwa nini Waislamu walihamia Uhabeshi?
Kwa sababu mfalme wa Uhabeshi alikuwa mtu mwema sana na aliwasaidia Waislamu na baadaye alisilimu na yeye.
Kwa nini Waislamu walihamia Madina?
Kwa sababu watu wa mali na 70 na zaidi walisilimu na wakawa tayari kuwasaidia kwa hali na mali.
Neno muhajirina maana yake nini?
Muhajirina, wahamiaji,
Neno ansar maana yake ni nini?
wasaidizi.
Muhajirina ni kina nani?
Muhajirina waliacha nyumba zao huko Maka na mali zao zote, na Mtume aliwaunganisha watu wa Madina kama ndugu wa damu, na tukio hili linaitwa Mwakiat.
Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako. Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, hii ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote Muumba Bwana, vyasema vyote ni Subhana, hii ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu, Subhana sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara.